Nilipokutana naye kwa mara ya kwanza kabisa katika ofisi zao za wanasheria,
On the mic, MC Kato Kisha.
nilipomwona kwa mara ya kwanza nilichanganyikiwa sana,
Ehe.
kuanzia juu mpaka chini.
Eh.
Nikaomba namba yake kwa mara ya kwanza, akasema niachie namba ya kwako. Nikamwachia, lakini hakunitafuta kabisa. Tulikaa kama miezi 4 hivi, hakunitafuta kabisa. Baadaye nilivyoenda tena ikabidi nimwachie na 10,000 ya lunch ili anitafute.
Ehe.
Nimeshuka chini kwenye ngazi, amenitafuta hapo hapo.
On the MC Kato Kisha.
Eh bwana, sio mchezo. Haya mambo ni mazito.
On the mic, MC Kato Kisha.
Maokoto muhimu. Zingatia nini? Zingatia nini? Wanangu kimtaka. Maneno mengi, stori nyingi. Asante, ujumbe habari wanayo. Eh bwana, sio mchezo. Sio mchezo. Ehe.
Sikufanya makosa kuanzia hapo mpaka leo tuko wote, mpaka leo.
Eh. Eh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Eh bwana, kumbe mbinu kwenye ile 10,000 huyu Mpare na Wapare ilikuwaje ukatoa hela? Maana yenyewe Wapare nyie. Lakini Mpare akachukua noti ya shilingi 10,000 akaandika namba yake pale 065 ngapi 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 ngapi, afu akamwachia akambia utakula lunch hiyo. Ile unatoa tu mguu mlangoni.
Simu hapo hapo imeisha.
MC Kato Kisha baby.